Channel. As you can see guys, nimetoka Thika Road saa hii na nataka tuongelelee hii story ya Meshack Opiyo ambaye ni babake Albert Ojwang. So guys, tunaanza. As we speak right now guys, I'm not happy with what is happening in these social media platforms because Meshack Opiyo ambaye ni babake Albert amekuja kwa mitandao akasema pesa zake zilikuwa swapped zote zenye mlimchangia. Kwanza alikuja akasema ni 4.7 zenye zimepotea hazioni. Ndio akakuja akasema pesa zote mpaka zile zake hazipo tena, lakini zenye zilichangwa kwa simu ya bibi yake ziko, but kwake hakuna. So watu mmekuja kwa mitandao mkaanza kusema vile Eric Omondi ameweza kuchukua hizo pesa za wenyewe, vile ameswipe, na hiyo nimekataana nayo kwa sababu niliona, by the way, Oga Obinna amefanya vizuri kuinterview huyu PA wa Meshack Opiyo. Alimuinterview na mkasikia vile alisema pesa zote zilikuwa swapped, but the good thing about it, they are still following. But guys, let me tell you something. Pesa za huyu jamaa zilipotea wakati ambao alipromisiwa 2 million. Sijui hiyo 2 million alitumiwa ama hakutumiwa. For once, huyu jamaa alikuja tu akaanza kucongratulate Ruto. Hapo ndio Wakenya walikasirika. Na Wakenya after sasa kukuja kusema pesa zimepotea wakaanza kusema ni Eric. Lakini I'm very sure sio Eric. Sio Eric amepotea na hizo pesa. Mimi najua mwenye amepotea na hizo pesa. Na niliwaambia mambo ya sha shisho. Jana nimeona ati wanasema ati hii sha shisho shu ati ni illegal kutumiwa Kenya. Mnaambia watu pesa ni hii sha shisho shu ati ni illegal na watu washatoa pesa. Imagine mtu ashaanza kutoa pesa vile tu mlisema ati hakuna NHIF, hakuna mambo ya NSSF, watu wakaanza kuingia huku kwa shisha, mkaanza kuambia watu watoe pesa, watoe pesa kila mwezi. Hizo pesa zenye watu wametoa so far zitaenda wapi? Because mnasema haki hii Kenya, mimi sijui hii Kenya. Mimi sijui. Mimi hata ile kitu yenye naweza ambia Meshack Opiyo achukue mtoto wake pale mochari ambaye ni Albert Ojwang amuzike. Jana, it was on Tuesday, niliona Meshack Opiyo alienda mpaka pale Kibera Law Court kusikiza kesi ya mtoto wake. But what I can tell this young man, this old mzee, achukue mtoto wake azike. What I know, in Kenya we don't get justice. Hata kama wewe ni nani, we don't get justice. This man anatumika tu vibaya. Akichangiwa pesa na Wakenya huku kwa gava, kwa serikali iko na maswindlers. Let me tell you something. Kwa the moment huyu jamaa alichanganya pesa ya huyu president wenu na pesa yake, hapo ndio alikosea. Juu after kuchanganya, kama alitumiwa, hata kama alitumiwa ngapi, pesa yake ilipotea. Guys, lakini acheni niwaambie for real, huyu jamaa nimeona anajengewa nyumba. Hiyo nyumba sijui ni anajengewa huko ushago, sijui anajengewa ama ni hizo pesa tu ametumia akajenga. But huyu jamaa amekuja kwa social media akaanza kusema, mara ya kwanza alikuja akatuambia Eric Omondi ndio aliswipe hizo pesa. Na yeye Eric Omondi, I was very sure hakutemba na hizo pesa za huyo mzee, na Eric Omondi hawezi fanya hivyo. Mimi najua Eric Omondi, sijajua Eric Omondi saa hii, nimemjua kutoka kitambo akiwa comedian. So what I can tell this baba, tafadhali akuje polepole na aamue anataka Wakenya wamsaidie ama ni serikali itamsaidia. Juu si kuona huyu baba akikuja kwa media kuambia watu asanteni. Alikuja kwa media kuambia Ruto asanteni. Huyo president hata kama alimtumia pesa ngapi, sisi kama Wakenya, baba ya Albert Ojwang angetuambia Wakenya niongezeni 2 million, sisi tungemuongezea kuliko kwenda pale ameplejiwa 2 million na president wenu, alafu president wenu anarudi tena anamwambia ati sijui bla bla bla, alafu anampigia simu tena, namba zote anapata ziko mteja. Wewe Baba Albert uko na kichwa mzuri, auoni unachezwa na hawa watu? Ni aidha utuambie unataka gava ikusaidie ama ni Wakenya ndio unataka wakusaidie. Because kitu ya kwanza vile mtoto wako alikufa, Eric Omondi na timu yake Sisi kwa Sisi na Wakenya ndio walikutafuta mahali ulikuwa, wakakutafuta, wakaenda wakakukodol, wakakutumia mapesa, they were there ready to help you. But now unaona itakuwa ni vingumu sana wewe kunini, itakuwa ni vigumu sana, imagine baba ya Albert kukusaidia tena because ushaharibu kila kitu. We are losing trust. Hatukutrust tena saa hii kwa sababu unatupeleke peleka hivi. Kama ni pesa unataka, ungetuambia ni pesa unataka, ama pengine mimi sita kublame sana juu naona ni kama uliambiwa ukuja kwa media useme hivi na hivi, ni kama ulitishiwa. But Baba Albert, acha nikwambie, pesa hata pesa ikuwe inatoshana aje, iwezi toshanishwa na mtoto wako. Huyo mtoto hata saa hii tuanze kukulipa, hata tukutumie trillion, hiyo trillion haiwezi linganishwa na huyo mtoto wako. Ulikuwa na Albert peke yake, hauna hata mtoto mwingine. Saa hii kama mtu angekuja Albert akiwa hai, mtu akupee matrilioni za pesa, akupee matrilioni za pesa, achukue Albert, wewe mwenyewe ungeitikia? Kama uko na tamaa ungeitikia, kama wewe sio mtu wa tamaa haungeitikia. So what am I trying to say? Pesa iwezi ikanunua uhai wa mtoto wako. Na mimi sijakataa ukichukua pesa. Actually mimi I'll support you. Hata nani akikutumia pesa chukua. Sakaja, Mr. Dibo akikuchukua, chukua pesa. Mr. President akikuchukua pesa. Lakini uweke mipaka. Uweke mipaka na uache kufosiwa kukuja. Huyu wanga ndio amekupoteza. Wacha kufosiwa kukuja kusema vitu kwa mitandao. Kuwa na mipaka zako. Na wachani niwaambie Wakenya, mama ni mama, hakuna mubaba anajua stori za watoto. Mama atabaki kuwa mama, na ndio maana mnasikianga uchungu wa mzazi aujuaye ni mama. Saa hii hata ukiangalia baba ya Albert saa hii ni kibonge. Alikuwa analia analia analia, lakini saa hii anacheka kila saa, anacheka kwa sababu ameoshwa na mapesa. Lakini ule uchungu uko pale kwa mamake Albert Ojwang. Bado huyo mama kidonda chake bado akijapona, kwa sababu yeye ndio alisikia uchungu wa kuzaa mtoto wake. Na baba Albert, kama hamjafika ile menopause, wewe ingia kwa kitanda, enda bedroom tena, tafuta watoto. Wacha kukuja kwa mitandao kusema oh, nitapata mtoto mwingine wapi? Mimi ni mzee, sijui what blah blah. No, relax. Mungu ni yeye anapeananga watoto. So mimi ile kitu yenye nitaambia baba ya Albert, tafadhali acheze chini na akuwe na mipaka na asifosiwe kukuja tena kwa mitandao kusema vitu za uongo. Watu wanachukia Eric, kuna watu wanachukia Eric, watataka wamharibie jina. Na mimi chenye nitaambia Eric Omondi, awache kunini, aendelee tu na kusaidia. Aendelee tu na kusaidia Wakenya na Mungu ndio atamlipa. Asisaidie Wakenya aonekane uzuri wake. Wacha Mungu akaweze kumlipa. Ni kwa sababu mwanadamu hawezi akalipa mtu. Binadamu tu peke yake ndio anaweza lipa. So guys, bye bye. Tuonane hapa kwa comments. Muniambie maoni yenu ni gani. Bye bye guys.